Usijali mama, ni jukumu langu mimi. Hatuko pamoja lakini sisi ni wazazi na Dia anatuunganisha.
Yaani hata sijui nikulipe nini mwanangu.
Umefuata nini hapa?
Anko, twende ndani bwana.
Ulimuona dadangu hana maana. Sasa umefuata nini hapa?
Unajaribu kunionyesha nini tena katika nyumba yangu?
Samahani baba, kwa niaba ya mjomba wangu.
Bi, hizo ni dharau sana. Kwa nini huyo mjomba asingekuja hapa mpaka akutumewe?
Nimekuja kukufuata.
Twende wapi Dalina?
Sikia nikwambie, hapa kodi imebaki wiki moja tu na mimi ninataka kurudisha chumba cha watu.
Sikia, embu achana na hizo stori. Kwani nishawahi kukulalamikia kwa chochote kile?
Ulipie pesa unatoa wapi? Kula yako, lala yako ni mimi. Haya, hiyo hela ya kodi unaipata wapi? Kazi yenyewe huna.
Nitalipa mwenyewe wala usijali.
Makubwa haya. Hivi upo serious kabisa?
Maisha yanabadilika dada. We subiri uone nitakavyoenda kuwa tajiri na mimi hivi karibuni. Dada, kuna mahali naenda kuonana na mtu. Ukitoka funga mlango, funguo pa kuweka unapajua. Mimi siwezi kwenda kukaa kwa dada Nola, sawa?
Shikamoo baba.
Maraba.
Samahani shemeji. Jana nilikosea, kwa hiyo nimekuja kuomba radhi. Ni hasira tu shemeji. Lakini kwa sasa nimetambua kosa langu. Naomba sana msamaha.
Muhimu umetambua kosa lako. Basi nimekusamehe. Yameisha.
Asante sana baba. Si tulikuja tu mara moja hapa.
Siku hizi mbona sikuelewi? Una mapenzi kabisa na mimi. Unaona nakuongelesha afu unakaa kimya.
Sina cha kujibu Ashi. Niambie basi ulichoniitia.
Mbona hutaki kuja kuishi na sisi pale nyumbani? Nachekesha. Mbona unanicheka?
Nimetabasamu tu, ila kiukweli kwa sasa siwezi kuja kuishi pale.
Kwa nini usije?
Nikuulize jambo.
Sawa, nakusikiliza.
Mbona mmenunua ghafla nyumba ya kitajiri vile? Na si ulisema mmeyumba kiuchumi?
Bila shaka unatoka kwa babake Di kuomba radhi. Mnashangaa nimejuaje? Mtu mzima dawa. Lakini mwanangu, nimekufurahia sana. Umefanya jambo la busara sana.
Mama, nimegundua kuna sehemu nimekosea. Bora hili limepita.
Alafu bibi, baba amefurahi sana. Sana.
Mbona kigugumizi? Swali gumu au?
Nimeshangaa kwa nini umeniuliza swali kama hili, my love. Maisha ni kupanda na kushuka. Nao tumepanda. Hayo mambo mengine nafikiri ni baba mkwe wako.
Sawa.
Naomba uje kuishi kule na mimi basi. Mbona nikwepe?
Nisha kujibu siwezi kuja kukaa huko hata iweje.
Huwezi tu au una sababu za msingi?
Wasaidie nini?
Tumekuja kumkamata Mwinyi. Ni mtuhumiwa kwa sasa.
Mtuhumiwa? Nimefanya kosa gani?
Uko chini ya ulinzi kwa kosa la wizi.
Lakini
Tafadhali, neno lolote utakaloongea litatumika kama ushahidi mahakamani. Ni vyema ukatii sheria pasipo shuruti. Chukue wewe.
Bibi.
Na usiongeze neno lolote. Mmeuvunjavunja sana moyo wangu. Na kama utajaribu kwenda kumtoa mjomba wako, ndio hapo utaona rangi yangu.
Kuna mtu anataka kuonana na sisi hapa.
Sasa wewe una huo ujumbe, sio?
Ya, na amesisitiza ni muhimu sana, ila anapata wasiwasi.
Wasiwasi wa nini?
Sio kawaida mzee, na usichukulie kawaida.
Nimegairi kuja mahali hapo. Natuma location mfike.
Kwani we ni nani na tukufuate kwa nini?
Sitaki maswali. Natuma location, mtaamua mje au la.
Twende. Hawatatufanya lolote. Twende. Let's go.
Baba, kwa nini unajiamini hivi?
Kwa sababu hakuna mtu yoyote anaweza kunifanya chochote chini ya hii jua.
Punguza kujiamini baba. Hii ni hatari kwetu, hatujui tunaenda kuonana na nani.
Acha uoga, acha uoga wewe. Hakuna mtu anayenifanya chochote katika hii dunia, nakwambia mimi ndio nakwambia. Halo?
Naona mmefika. Kuna mtoto hapo kavaa nguo nyekundu. Mfate, atakuja nilipo.
Okay. We ni nani? Na shida yako ni nini?
Teddy.
Unafanya nini huko? Na kwa nini unafanya hivi?
Relax shemeji. Sitaki dada yangu ajue machafu yenu.
Sijakuelewa.
Ile siku mnamtupa mama yake D, mimi nilikuwepo eneo la tukio. Na nasikitika kuwaambia nina hadi ushahidi. Nahitaji jambo moja tu kwenu. Na mkienda tofauti nitawachoma na hii video.
Jua linazama pole pole, moyo wa dunia unaumia, kelele za nyayo zinasikika, hatima haijulikani.